Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ya, ndo kama hivyo bana, sehemu pekee kupata story ni hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakujia kengele, hakikisha unaibonyeza ili kuturn on your notification na utakuwa mtu wa kwanza kupata story pale tu tunapoweka kwa muda na wakati ulio sahihi. Rehema Kavishe ndo langu jina, nitakakuletea taarifa hii. Simba yajiondoa Kagame Cup huku ikiwa inajifikiria. Mabingwa wa Tanzania Bara Simba Sports Club imetangaza kujiondoa rasmi kwenye michuano ya Klabu Afrika Kombe la Kagame iliyopangwa kuanza kutimua vumbi Julai mwaka huu nchini Rwanda. Na mtendaji mkuu wa Simba Magori amesema sababu za uamuzi huo ni muda wa maandalizi ya msimu ujao kuwa finyu, kwani kuna baadhi ya wachezaji wao wako kwenye AFCON na watakaporejea hawatakuwa na muda wa kutosha wa kuwa pamoja. Amesema mpango wao wa kuweka kambi ya muda usiopungua wiki 6 nje ya nchi wakiwa na dhamira ya kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hivyo ratiba ya Kagame itaingiliana na ratiba ya kambi hiyo. Tumepanga kufanya pre-season ya wiki 6 kwa kuwa tuna lengo la kufanya vizuri zaidi msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa. Hayo ameyasema Magori na kuweka bayana kuwa tayari wameshaiandikia barua TFF juu ya uamuzi huo. Wakati Simba wakiyatosa mashindano hayo, uongozi wa Yanga umethibitisha kupokea barua ya mwaliko wa kushiriki michuano hiyo mikubwa ya ngazi ya vilabu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Omar Kaya amesema bado wanatafakari na kufanya tathmini kuona ni faida gani watazipata kabla ya kutoa jibu la mwisho. Mabingwa watetezi wa michuano hiyo Azam FC ndiyo timu pekee kutoka Tanzania ambayo imekwisha thibitisha kushiriki na imepanga kuanza mazoezi yake rasmi Juni 20 kabla ya kuondoka nchini Julai 4, 2019 kuelekea Kigali, Rwanda. Ndo kama hivyo, Simba wamejitoa huku Yanga wakiwa bado wanatafakari wakubali au wakatae. Watatoa majibu kabla ya michuano hiyo kuanza rasmi. Kutoka Tanzania, Azam FC pekee ndio timu iliyoweza kutoa majibu na ndio timu ambao wako mkononi na kombe hilo la Kagame Cup. Rehema Kavishe ndo langu jina na hii ni Dream Online TV. Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hili. Unahisi Simba wako sahihi kuachana na mashindano haya au Yanga wafanye nini? Wayakubali au na wenyewe wayatose mashindano haya? Bana, jihakikishie mazingira. Subscribe Dream Online TV, tunakwambia we live we love, lakini usiachilia page yetu ya Instagram at Dream Online TV. Bye bye.